Katika kipindi cha Afya 24 wiki hii tunamleta kiganjani kwako daktari bingwa magonjwa watoto mkoani Tabora, Dr. Amos Nsheha kutoka hospitali ya St. Rita Kashia iliyopo Ipuli Malabi, barabara ya Kigwa, manispaa ya Tabora. Na leo atazungumzia kwa kina umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto mchanga ndani ya muda wa miezi 6 mfululizo. Kwa ushauri au matibabu ya kina juu ya tatizo lolote linalomsumbua mtoto wako, Dr. Amos Nsheha is back. Wasiliana naye kwa simu namba 0784928516 au 0762234881 au fika moja kwa moja hospitali ya St. Rita Kashia Ipuli Malabi, barabara ya Kigwa, manispaa ya Tabora. Kumbuka, tupo hapa kwa sababu tunajali afya yako.
Mama akijifungua mtoto anatakiwa aanze kunyonya ndani ya dakika 30 baada ya kujifungua. Na kipindi ambacho mtoto anakuwa amezaliwa, mtoto anakuwa ametoka sasa kwenye mji wa uzazi wa mama, anakuja kwenye dunia na anaanza maisha yake. Kinachofanyika, mama anaweza akakamua maziwa yake vizuri asubuhi wakati anaondoka, akakamua maziwa yake akaweka kwenye vyombo visafi, akaweka kabatini, na dada anaweza kuendelea kumpa yale maziwa, yanakuwa safi salama, hana kitu chochote mpaka jioni mama atakaporudi. Kwa tunashauri hata kina mama wakiwa makazini waweze pia na kukamua hayo maziwa kuachia watoto wao. Sasa cha kwanza ambacho kina mama wanatakiwa kujua kwamba maziwa ya mama yapo kwa ajili ya mtoto wa binadamu na maziwa ya ng'ombe yapo kwa ajili ya ng'ombe.